Ya, labda niseme mambo yafuatayo. La kwanza, Zitto alizungumzia swala zima la usalama wa nchi na akahoji mauaji yaliyotokea Mpeta, Uvinza, Kigoma, na kulitaka jeshi la polisi litoe ufafanuzi wa nini kilichotokea na zisitoke tu taarifa za watu wa jeshi waliofariki ama majeruhi, bali zitoke taarifa na za raia wa kawaida. Sasa mimi nilikuwa nadhani kwamba kitendo cha polisi kumshikilia badala ya kujibu hoja zake ni udhaifu mkubwa, kwa sababu sisi tunajua kwamba katika mazingira yote ya kawaida pale inapotokea polisi mmoja anauawa na kama hao mauaji yamefanywa na raia, vurugu yake inakuwa ni kubwa sana. Sio kama unanielewa vizuri, nadhani unanielewa. Sasa ilikuwa ni busara kwa jeshi la polisi kupitia kwa IGP kufanya utafiti wa kina, kwa sababu hakuna taarifa ambazo viongozi wanazipata ambazo hazina ukweli uliojificha nyuma, na kisha kutoa majibu na sio kukamata watu, kwa sababu unapokamata watu unataka kutisha watu wasizungumze. Yaani hiyo ndio dhana ambayo imeanza kujengeka na inakuwa sehemu ya utamaduni. Lakini kitu kimoja ambacho anakosea ni kwamba hakuna makosa makubwa sana kama kuwafanya watu wazoee magereza, ama hakuna makosa makubwa sana kama kuwafanya watu wazoee risasi za moto, sababu tukifika huko manake tena itakuwa polisi ambao ama nguvu za dola ambazo zinatumika kumenya raia zikikosa zile nguvu ambazo zinatakiwa ziwepo ili raia waheshimu utaratibu, zikikosekana hizo, tafsiri ni kwamba tutafika sehemu itakuwa ni jambo la kawaida kwa raia na polisi kushughulikiana. Na sisi tunajua tukifika huko hatuna polisi wa kuweza kukabiliana na raia. Kwa mimi nilikuwa nadhani ni muhimu kama taifa kuwa na uvumilivu wa kukosoana na kujengana, kwa sababu hakuna mtu aliye mkamilifu. Lazima ukosolewe ili uweze kujitathmini na kisha tuweze kwenda mbele as a nation. Kwa mimi ninaamini kwamba atapelekwa mahakamani ama leo, kwa sababu naamini bado muda upo, kwa sababu mahakamani tumeshuhudia saa nyingine tunapelekwa mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo naamini hivyo, kwa sababu hakuna kosa la ajabu lililofanywa na hakuna kosa lolote lililofanywa. Kosa tu alilofanya ni kuzungumza. Sasa nchi yetu tunaongozwa na katiba ambayo inaturuhusu kutoa maoni na ni nchi huru. Hatuko kwenye utawala wa kidikteta hapa. Tuko kwenye utawala ambao kuna vyombo vya serikali, kuna mihimili, kuna raia wanaruhusiwa kujieleza na ni haki zetu za binadamu kujieleza. Sasa mimi ninaposema ya kwangu, wewe nijibu kwa hoja na sio unijibu kwa ubabe, sababu ubabe ukizidi taifa litapotea, na taifa likishapotea, tukiingia kwenye migogoro mikubwa hakuna atakayepona. Polisi hawatapona, raia hatutapona, watoto wetu hawatapona na watoto wao hawatapona. Kwa tuzungumze kama taifa na tutafute majibu kama taifa na sio kutishana tishana na kuogofiana ogofiana.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.